We maximize your potential.
Yes bwana, kama nilivyokuambia nipo kwenye harakati ya kusaka comment kwa kile ambacho Nyagomani amekifanya, na nimekwambia naenda na rika zote, wakubwa, wadogo, lakini pia wazee, watu wazima, baba zetu. Je, wamelipokea hili jambo vipi? Mzee, swala la Nyagomani kumuoa Dogo Zuu nafikiri utakuwa unalifahamu, lakini pia labda umesikia kauli aliyoitumia siku anamtambulisha Dogo Zuu, ambayo ni kauli inasema hivi: mimi Nyagomani nilikuwa sijaoa, sasa ndo nimeoa. Wakati watu wanajua Nyagomani alikuwa na wake zaidi ya wawili nyumbani. Wewe kama mzee wetu, mshauri wetu, unalisikiaje hilo neno? Unalipokea vipi wewe kama mzee wetu?
Asante sana ndugu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba dunia hii ina misamiati mingi.
Ndio.
Unaona, kuna msamiati unaosema kwamba kila mtu anaishi atakavyo yeye katika dunia hii.
Atakavyo.
Unaona bwana?
Ndio.
Lakini kwa kitendo hicho alichokifanya yeye Nyagomani ni kwamba sio kitendo kizuri.
Sio kitendo kizuri.
Unaona? Kwa upande gani sasa? Sisi kama wanaume, unaona, kwa sababu wanasemaga kwamba mmoja akikosea wote wanakuwa wamekosea.
Ndio.
Unaona? Na sijui kama wewe ni Mbembe, ila kwa Wabembe hiyo inaeleweka. Tunasema kwamba mtende umwasula mbule asule ya batende bose. Kwa hiyo hii ile hali ya kusema kwamba yeye ametamka kitu kama hicho, na maana wanawake wote hata ulimwengu mzima wanaona kwamba ndio wanaume ndio zao hizo, Kumbe ni yeye kama yeye amechukua maamuzi yake yeye kama yeye.
Wanaume ndio zetu hizo.
Unaona bwana. Lakini sasa maamuzi yake je, ni mazuri? Maamuzi yake sio mazuri. Na yeye alikuwa na wanawake tayari zaidi ya mmoja.
Ndiyo.
Unaona? Lakini baada ya kuoa huyo aseme kwamba alikuwa hajaoa. Anamaanisha nini? Yeye angeoa na huyo tu ionekane kwamba ameongeza idadi kwa wale aliokuwa nao.
Kwa wale wake zake.
Unaona? Kuliko kutoa ile kauli. Kwa sababu ile sasa inaonyesha kwamba wale aliotangulia nao kana kwamba hawana thamani. Unaona, kana kwamba amewadhalilisha. Unaona kwamba sasa yule ndio mwanamke wao, kumbe walikuwa sio wanawake. Unaona, kwa hiyo hicho kitu kwa kweli mimi kama mimi kwa upande wangu akijaniingia vizuri masikioni.
Ndiyo.
Ni jambo tu la yeye kuangalia mambo mengine, sio kuongea kama unavyotaka wewe.
Sio kuongea kama unavyotaka.
Angalia ukijijaji kwamba haya maneno nayo yaongea lazima yatapokelewa na watu.
Ndiyo.
Na wale watu watayajajije haya mambo.
Watayapokea vipi?
Hicho ndio kitu cha msingi, sio kuongea tu kwa sababu mdomo umeambiwa kuongea kwamba uongee tu. Kwa kweli hicho mimi nalaani kile kitendo cha yeye kuongea kwa upendo wangu.
Nalaani hicho kitendo. Sawa, tuseme hivi, Nyagomani kweli ni mtoto wako, lakini sio mtoto wa kumzaa. Tuseme sasa, ingekuwa wewe ni baba mzazi uliyemzaa Nyagomani na umesikia ametoa kauli hizo, ni kitu gani ambacho ungekifanya wewe kama mzazi?
Kama angekuwa mwanangu mimi wa kumzaa alafu akatoa kauli kama hizo, ndio kile nilichosema kwamba duniani hapa sasa utandawazi umeharibu watu wengi.
Ndio.
Unaona? Na watu wanaupa sapoti utandawazi, lakini hawajui kwamba una madhara makubwa. Unaona? Kwa sababu mtu akiamua kutembea uchi sasa hivi ruksa anatembea tu.
Ndio.
Na ukitaka kumkanya tena dunia hiyo hiyo tena viongozi hiyo wanakuja juu yako kwamba kwa nini umemnyima haki yake. Sasa kwa kweli hilo ni jambo la kusema kwamba wale ambao bado wana utu, unaona, wana woga wa Mungu ndani yao, basi walinde ule utu wao ili kusudi wale wachache wanaofanya vitendo kama hivyo wasionekane kwamba wao wametumiliki sisi. Hapo ndio itakuwa vibaya, na tusiwe watu wa kufuata mkumbo kwamba kwa sababu Nyagomani aliongea hivi na mimi siku nyingine niongee hivyo.
Okay.
Sasa hapo ndio tutaonekana kwamba wote ni vichaa sasa katika dunia.
Ni vichaa. Okay. Sawa, mzee, la mwisho ambalo ningetamani tulifanye ni kumshauria kijana Nyagomani, umshaurie pamoja na ule mke wake mpya ambaye alimuoa, washaurie, wape ushauri, watu wanatakiwa kuishi vipi kwa mambo hayo ambayo wanaendelea kuyafanya.
Okay, mimi cha kumshauri tu kwamba angewaendea kwanza wale wake zake wawili aliotangulia nao, awaombe radhi na labda kwa sababu yeye ni msanii awaonyeshe wazi kwamba nilifanya vile kwa sababu mimi na yule mwanamke tutengeneze hela, lakini sikufanya vile kwa sababu ndiyo yaliyo moyoni mwangu au ndio lengo langu.
Wale wake zake Lengo
Mnaona hicho watamuelewa. Unaona bwana.
Kwa sababu alichokifanya hata huyu Dogo Zuu sasa hivi atajua kwamba kile alichofanyiwa wenzie na yeye siku moja atakuja kufanyiwa tu Kwa hiyo hata yeye atakuwa anaishi naye hana imani naye.
hicho hicho.
Unaona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi naweza nikamshauri kwamba awaombe radhi wale wake zake na awaweke vizuri, kwa sababu mwanaume ameumbiwa kucontrol wanawake wengi. Atawacontrol tu, atumie busara, ajirudi, aangalie nini cha kufanya, yeye atajua yeye mwenyewe, kwa sababu ile ni familia yake, ameshaishi nao tayari. Mimi siwezi kuongea maneno ya kumpa kwenda kusema, ila yeye atajua ni maneno yapi, ili wale watu wawe na amani na usalama Yeah.
na wamwelewe. Sawa mzee, nashukuru kwa komenti zako, lakini waliokuwa nakutazama au kukufahamu kwa majina wangetamani wakujue majina yako, halafu tuendelee na mengine.
Okay, mimi kwa jina naitwa Mzee Mulenda. Kwa hiyo hilo ndio jina langu la sanaa. Lakini jina langu la kawaida naitwa Elocho Makelele Apela.
Sawa. Bwana, katika mizunguko nimekutana na mzee wangu ambaye ni Mzee Mulenda kama anavyojiita jina la sanaa, lakini jina rasmi anasema anaitwa Elocho, ambaye ushauri wake huu hapo umesikia kupitia maiki za Michael Bella, lakini pia umeona kila alichokuwa nakitambulisha kutokana na swala ambalo tunalitafutia comment, neno ambalo alilisema wanaume wenzetu, kiukweli inaweza kukawa inaumiza na imeumiza wengi, na tutamani endelee kuumiza, na ndio maana tunajaribu kutafuta kitu kama suluhisho. Mimi ni Adani, mpaka hapo niseme sina la ziada, bado nipo kwenye mzunguko na mchaka mchaka wa kukusakia comment za watu tofauti tofauti na rika tofauti tofauti. Nyuma kamera ni The Boy, ameamua kushika kamera, bosi wangu mkubwa hapo ndo amenifanya ning'ae bwana. Kama umeona hii picha imeng'aa, hiyo ni kazi ya The Boy. Mpaka hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine.
Asante, asante.
Asante.
Bella Media, we maximize your potential.